Hizi hapa ni sajili ambazo Hans Rafael Mombeki, mchambuzi wa kimichezo, ameweka hadharani ambazo Young Africans wamezikamilisha hadi hivi sasa, lakini sajili ambazo bado wanaziandaa ama wanazifuatilia, lakini pia wachezaji ambao tayari wamekwisha kuagwa kwenye kikosi cha Young Africans. Lakini kubwa zaidi ni tunafahamu ya kwamba tayari ligi kuu soka Tanzania bara msimu 2024 2025 umekwisha kutamatika na sasa hivi inajulikana ambacho kinafuata kwa kiasi kikubwa ni maboresho kwenye vikosi mbalimbali yakiendelea kuona namna gani wanavyofanya, kama alivyozungumza Ali Kamwe, afisa habari wa Yanga, kwamba kama Young Africans wao wanachokifanya ni maboresho tu, kuendelea kuweka ubora wa kikosi chao kwa sababu tayari wana kikosi ambacho kilichokuwa ni bora zaidi. Tunafahamu ya kwamba kwenye kikosi cha Young Africans tayari ameondoka kocha mkuu Miloud Hamdi ambaye alisajiliwa katikati ya msimu, ambaye tayari amepata sehemu nyingine kwa ajili ya kufanya kazi. Lakini Hans Rafael Mombeki amefichua kocha gani ambaye anakuja kuchukua mikoba ya Miloud Hamdi, na ameweka wazi kwamba kocha wa ASEC Mimosas Julien Chevalier anaongoza listi ya makocha watatu ambao wanafanyiwa mchujo na Yanga wakati huu. Kwenye hiyo listi pia kuna kocha wa zamani wa Mamelodi ambaye ni Rulani Mokwena, lakini hawa ni wawili ambao wameweka hadharani ambao wapo kwenye rada za Young Africans kwa ajili ya kurithi mikoba ya kocha Miloud Hamdi. Huyu ni kocha kutoka ASEC Mimosas, Julien Chevalier, lakini pia kocha aliyekuwa wa zamani wa Mamelodi anafahamika kama Rulani Mokwena ametajwa pia kutoka kwenye viunga vya Young Africans kwa mujibu wa Hans Rafael Mombeki. Lakini sajili ambayo tayari Hans ameweka wazi imekwisha kukamilika kunako viunga vya Young Africans. Hans Rafael amesema kwamba Yanga wamekamilisha usajili wa kiungo mkabaji wa Mlandege Abdulnasir Mohamed Abdalla maarufu kama Casemiro kwa mkataba wa miaka 3. Yanga wameshinda vita ya kumnasa kiungo huyo mbele ya Azam FC, JKT Tanzania pamoja na Singida. Yanga wameopoa kipaji kikubwa kutoka Zanzibar na mpango wao ni kumtoa kwa mkopo ili apate uzoefu zaidi. Huo ni usajili ambao Hans ameutaja, lakini sajili nyingine ambayo Hans ameweka wazi kwamba Young Africans wamekwisha kuikamilisha ni Young Africans wamekamilisha usajili wa kiungo hatari wa Slovan Liberec ya Jamhuri ya Czech, anafahamika kama Mohamed Doumbia mwenye umri wa miaka 26. Kiungo huyo ni raia wa Ivory Coast. Doumbia ni kiungo namba 8 kwenye uwezo wa kuskani na kupiga mashuti ya mbali. Vita ya Doumbia ilikuwa kubwa, ila kijana amekubali kujiunga na Yanga. Tayari nyota huyo yuko Tanzania kujiandaa na msimu mpya. Doumbia ni kijani na njano kwa mujibu wa Hans Rafael Mombeki. Lakini mchezaji mwingine ambaye ametajwa na Hans Rafael Mombeki kwamba tayari amekwisha kukamilisha usajili wake na Young Africans, anafahamika kama ambaye Hans amemtaja kama alikuwa kwenye vita kubwa sana na baadhi ya vilabu ambao walikuwa wanamhitaji, lakini Yanga wameweza kuini saini yake. Anasema Yanga wamekamilisha usajili wa mshambuliaji wa Zoman FC anafahamika kama Celestine Ecua. Kila kitu kimekamilika. Ecua is green and yellow. Msimu uliopita Ecua alifunga goli 15 na akitoa asisti 12 kwenye michuano yote. Yanga wamezipiku Simba na Azam kwa huyu mchezaji Celestine Ecua, na hivyo ni deal done kwa upande wa Young Africans. Ndio sajili pia ambao Hans Rafael ameweka wazi kwamba Yanga wameweza kuikamilisha kwenye usajili wao hadi hivi sasa, huku mchezaji wa ndani akitajwa hapo kuwa ni mmoja kama ambavyo wewe umeweza kumsikia. Lakini pia Hans Rafael Mombeki ameweka wazi kwamba Simba na Yanga wako kwenye vita nzito ya kumrejesha Selemani Mwalimu kutoka Wydad. Simba wanamuona Sele kama top player mzawa ambaye ataingia moja kwa moja kwenye kikosi, kisha Yanga wanamuona Selemani Mwalimu kama mbadala sahihi wa Mzize ambaye anatarajia kuondoka hivi karibuni. Sele ametua Dar es Salaam jana. Sele tayari ametua Dar es Salaam jana na leo amepanda ndege ya kuelekea kwao Moshi. Vita ya Mo na GSM sio ya kitoto, kwa mujibu wa Hans Rafael. Lakini pia Hans ameweka wazi kwamba mkataba wa Yanga na fitness kocha wao Taibi Lagroni umemalizika rasmi na sofa hakuna mazungumzo ya mkataba mpya, kwani Yanga wanasubiri mapendekezo ya kocha mpya ajaye. Kama atamuhitaji watamuongezea mkataba na kama atamkataa basi Taibi Lagroni ataondoka viunga vya Young Africans. Lakini kwenye wachezaji wengine ambao wametajwa kuondoka kwenye kikosi cha Yanga, ametajwa Ikangalombo, Jonathan Ikangalombo, kwamba tayari wamepeana mkono wa kwaheri na Young Africans hadi hivi sasa kwa kushindwa kuonesha kile kitu ambacho Yanga walikitarajia kukiona kutoka kwake. Lakini pia mchezaji Kennedy Musonda, taarifa ni kwamba naye pia tayari ameondoka kunako viunga vya Jangwani kwa Young Africans. Na wachezaji ambao wameweza kuongeza mkataba ametajwa Dickson Job, kapteni msaidizi huyu namba 2, akitoka Bakari Nondo Mwamnyeto, ameongeza naye mkataba kuendelea kusalia viunga vya Young Africans. Lakini taarifa nyingine ambayo Hans ameiweka wazi, amesema kwamba Aziz Ki ananukia tena Jangwani. Aziz Ki anatarajia kurejea Jangwani kabla ya tarehe 10 mwezi wa 7 2025 ili kuendelea na majukumu yake ya kila siku ya kuitumikia Yanga. Kama nilivyoripoti Juni 27, Azizi alijiunga na Wydad kwa mkopo wa miezi miwili wenye kipengele cha kununuliwa moja kwa moja kwa bilioni 1.7 kabla ya tarehe 10 mwezi wa 7 2025, endapo Wydad watashawishika na kiwango chake au Azizi atarudi Yanga, kisha Wydad watalipa pesa kama ada ya mkopo wa miezi miwili. Kumbukwe Wydad walimuhitaji sana Azizi kwa ajili ya FIFA Club World Cup. Taarifa zilizonifikia, kocha wa Wydad amependekeza nyota huyo kurudi Yanga ili Wydad waendelee na sajili nyingine. Azizi anarudi Tanzania, kisha Yanga wanapokea, wanaweka dola 150,000 mfukoni kama ada ya mkopo na maisha yanaendelea. Ndio kitu ambacho ameweza kuripoti Hans Rafael Mombeki. Hizo ni baadhi ya sajili ambazo Hans Rafael Mombeki amethibitisha Young Africans kuweza kumalizana nazo, lakini pia wachezaji ambao tayari wameweza kuondoka kunako viunga vya Jangwani Young Africans, akimtaja Jonathan Ikangalombo, na amedumu kwa miezi 6 tu, na Yanga wameona kwamba kiwango chake hakijatosheleza kuendelea kusalia pale viunga vya Young Africans, na baadhi ya wachezaji ambao wametajwa kuendelea kuwepo ama kusalia kama Dickson Job kwenye viunga vya Young Africans, lakini na sajili ambazo tayari Yanga wamekwisha kuzikamilisha. Umesikia sajili ambazo Yanga wamekamilisha, umesikia mbadala ambaye anaweza kuwa kocha kuchukua nafasi ambayo imeachwa na Miloud Hamdi ambaye tayari amepata nafasi nyingine na kuwa kocha mkuu wa timu nyingine, amekwisha kutambulishwa. Tuambie maoni yako, ni nani sahihi ambaye anafaa kuwepo viunga vya Twiga na Jangwani? Lakini tuambie kuhusiana na taarifa ya kurejea kwa Stephane Aziz Ki kunako viunga vya Young Africans, akitajwa kurejea muda wowote kuanzia sasa kuweza kujiunga na kikosi cha Yanga kuanza rasmi maandalizi kuelekea msimu unaokuja, msimu 2025 2026, mara baada ya kutimkia kunako klabu ya Wydad Casablanca. Urejeo wa Azizi unapokeaje shabiki wa Young Africans? Tujuze, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV. Langu jina ni Salome Naftari, lakini kubwa zaidi unaweza kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Instagram tunapatikana kama Mtanange TV, lakini Instagram binafsi ni Search Official Salome Naftari, lakini pia Facebook.
Peji kule tusachi Mtanange TV utatupata kwa uzuri zaidi ili uendelee kujipatia mengi ya kimichezo ambayo tunaendelea kusogezea kila siku inayoitwa leo. Asante kwa kuendelea kuwa mwanafamilia bora wa Mtanange TV. So nitakusogezea sajili ambazo Hans Rafael Mombeki amezitaja Simba wamekwisha kukamilisha, lakini wachezaji ambao bado Simba wanawamendea mendea kwa kiasi kikubwa.